Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wa thawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ikhwani, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtukufu wetu wa darja mtume wetu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam,
pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla.
Amina.
Leo ni siku nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuazima pumzi na akatupa taufiki tukaweza kukutana mahala hapa. Wengi walitamani kuidiriki siku hii ya leo, lakini kwa sababu zisizozuilika hawakupata fursa hiyo. Mimi na wewe tumepata fursa ya kuidiriki siku ya leo na kufika hapa. Kwetu sisi ni fahari kubwa na ni neema kubwa, na tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii, japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Siku ya Jumapili iliyopita tulimaliza dua yetu kubwa iliyokuwa inaitwa dua udhahabi wal fidda, dua ya dhahabu na fedha. Ni dua ambayo iliambatana na watu kutoa sadaka, na sadaka iliyopatikana na mliokuwa mkiweka kwenye mapipa yale, tulipata kiasi cha 300,000. Na pesa zote hizi tumeamua kununua wanyama ambao wanyama hao watakuwa ni rasmi katika zinguo la dua ya mchele au dua ya zinguo la mchele ambao tunataraji kuifanya tarehe 31 ya mwezi wa 8 mwaka wetu huu wa 2025. Itakuwa ni siku ya Jumapili asubuhi, na siku hiyo watu watatakiwa kufika mapema kuanzia saa 1, kwani dua ya zinguo la mchele inakwenda kukoma saa 7 mchana. Sasa hawa wanyama hawa walionunuliwa wataambatana na dua hii. Kwa nini dua inaambatana na vichinjo? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Ndani ya Qur'ani anasema, fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, swali na uchinje kwa ajili ya Mola wako, hakika adui yako ndiye atakayekatikiwa na kheri. Aya hii inatufundisha nini? Inatufundisha ibada mbili zina uwezo wa kumwangamiza adui au zina uwezo wa kuangamiza uadui. Ibada mbili. Ibada ya kwanza ni ibada ya kuswali. Wewe ukitaka umshinde adui yako, shikamana na swala, utamshinda adui yako. Lakini ibada nyingine, wewe ukitaka kumshinda adui yako, nunua wanyama wachinje kwa ajili ya Allah, utamshinda adui yako. Ushahidi, fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, swali na uchinje kwa ajili ya Mola wako, hakika adui yako ndiye atakayekatikiwa na kheri. Kuna bwana mmoja anaitwa Salahul Ayyub, alikuwa anapambana kuikomboa Baitul Muqaddas, ule msikiti mtukufu ulioko Jerusalem. Alikuwa anapambana kuikomboa na alikuwa halali usingizi. Salahul Ayubi alikuwa ana jeshi lake, na lile jeshi alikuwa analikagua unapofika ule wakati wa kulala, ule nyakati za usiku, kuanzia majira ya saa 7 hivi, saa 8 hivi, alikuwa anazunguka kwenye kila hema la wanajeshi wake. Anapowakuta wanajeshi wake wamelala kwenye lile hema, alikuwa akizungumza maneno haya. Alikuwa anasema, min huna taatil hazima, ikiwa kesho tutashindwa vita, tutashindwa vita kwa sababu ya hawa mabwana, kwa sababu wamelala. Hawa waliolala watakuwa ni sababu ya sisi kushindwa vita. Kisha anapolipitia hema la wanajeshi wake, anapowakuta wamesimama usiku wanaswali, alikuwa akizungumza maneno haya, anasema min huna taatil izza, kesho tukishinda vita itakuwa ni kwa sababu ya hawa mabwana. Kwa nini? Kwa sababu wamesimama wanaswali. Kwa hiyo kushindwa kwa mambo, kufeli katika mambo yako ni kuacha swala. Kufanikiwa katika mambo yako ni kushikamana na swala. Ushahidi, fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar, swali na uchinje kwa ajili ya Mola wako, hakika adui yako ndiye atakayekatikiwa na kheri. Na mitume wote walipotaka kushinda, unajua walifanya nini? Walikuwa wanatoa sadaka ya vichinjo. Walipokuwa wanataka wakubaliwe dua zao, walikuwa wanatoa sadaka ya vichinjo. Tuna mfano wa Nabiyullahi Ayub, Nabiyullahi Ibrahimu alayhi salam. Yeye mpaka anafikia umri wa miaka 80 na alikuwa hajabahatikiwa kupata mtoto. Lakini ibada yake kubwa Ibrahimu ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kuchinja. Aliwahi kuchinja ngamia 100 kwa wakati mmoja, akachinja ng'ombe 300 kwa wakati mmoja. Wengine wanasema akachinja kondoo au mbuzi 1000 kwa wakati mmoja. Wakashangaa watu kwa sadaka kubwa kama hii ya kuchinja. Akawaambia, msishangae mimi kuchinja ngamia na ng'ombe na mbuzi. Ningepewa mtoto mimi wa kiume, ningemchinja na nikajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kichinjo hicho. Sasa soma historia. Nabii Ayubu, Nabii Ibrahimu alipewa watoto, hakupewa?
Kilichopelekea ajibiwe dua na Allah ni nini? Ibada ya kuchinja. Alikuja kumpata Ismail ambaye kizazi chake ndio kinakwenda mpaka kwa mtume wetu Muhammad. Lakini kwa upande wa mama yetu Sara akampata Ishaqa, ambaye huyu Ishaqa akazaa Yaqubu, na huyu Yaqubu akazaa kizazi cha Bani Israil. Mafanikio yote haya ni kwa sababu ya ibada ya nini? Ya kuchinja. Kwa hiyo tulikukokoteni tukakuvuteni katika dua dhahabi wal fidda, mtoe sadaka kwenye dua hiyo, ili ile sadaka baadaye tuweze kupata wanyama tuwachinje na tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu kwa kichinjo hicho. Na mimi ninaamini tukishiriki vyema, siku zote mimi huwa nasisitiza kushiriki vizuri. Ukishiriki vizuri hakuna tabu, hakuna shida, utafanikiwa kwa uwezo wake Allah. Kwa hiyo wanyama hao watakuwepo na kila mmoja atapata fursa ya kuwashika wanyama wale, sio kuwashika kwa ajili ya kuwaomba, ieleweke. Unamshika kama kielelezo, unamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, E Mwenyezi Mungu, ninakuomba umfanye mnyama huyu awe ni fidia kwangu, awe ni kafara, awe ni sadaka juu ya matatizo yangu nilionayo. Utamueleza Allah matatizo yako, na mwisho utamwambia Allah, na kuomba uijalie dua yangu hii iwe baina ya kafu na nuni, kwani wewe unapolitaka jambo liwe huwa unaliambia kuwa, nalo jambo hilo linakuwa mara moja. Utasema hivyo, umemshika yule mnyama. Ni mwendelezo ule ule, hasinu amwalakum bizakati wadawu mardhakum bisadaqa, zihifadhini mali zenu kwa kutoa zaka na jitibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Mwendelezo ni ule ule. Sasa kama ulihudhuria kwenye dua ya dhahabu na fedha, hutakiwi kukosa kwenye dua hii, kwa sababu ni kama vile mwendelezo fulani hivi. Kwa hiyo lazima mulielewe hilo. Lakini pia huu mchele mnaouleta huu sio kwa ajili ya kula mimi, lazima hilo mulielewe. Nusu ya mchele, yani robo yake ya mchele itachukuliwa ili ufanyiwe zinguo we mwenyewe, na ile sehemu nyingine itawekwa kando, kitakuja kuandaliwa chakula kwa ajili ya kula na mayatima, na kutakuwa na dua maalumu ya hao mayatima, tena mayatima ambao lam yablughu al-ahlama, hawajafikia balighi, bado ni watoto wadogo, ambao wakinyanyua mikono wakamueleza jambo Allah, Allah anasikia na anajibu. Na ndio maana tukasema mchele mtakaouleta usiwe ule mchele wa vitumbua, chenga za vitumbua. Maana kuna watu ni mabakhili kweli kweli. Yaani anaweza kwenda kuchukua pumba akapepeta alafu akatuletea chenga hapa. Usifanye hivyo, kwa sababu mwisho wa yote lazima huo mchele pia utolewe nini? Sadaka. Kwa hiyo utakuwa umechangia mara ngapi? Utakuwa umechangia mara mbili. Kwenye zile silver umechangia, lakini vile vile kwenye mchele umefanya nini? Umechangia. Lakini ndugu zangu, mtu anaweza akasema zinguo la mchele vipi? Mtu anaweza akajaji labda pengine kuna ushirikina ndani yake. Hakuna ushirikina, kwa sababu ule mchele ni miongoni mwa viambajengo vinavyotumika kwenye matibabu. Kama Mtume alitumia mchanga, kati ya mchele na mchanga kilicho bora ni kipi? Si ni mchele? Japokuwa matumizi ya mchanga pia ni muhimu, kwa sababu hata huo mchele wenyewe unapandwa wapi? Unapandwa ardhini. Lakini Mtume alipotumia mchanga alikuwa anatufundisha kwamba Kutumia vyambajengo kwenye dua ni jambo linaloruhusiwa. Siku za nyuma nilikuambieni Mtume alikuwa anatemea mate hiki kidole, kisha anagandamiza kwenye ardhi, kwenye mchanga, akikinyanyua anakinyanyua kikiwa na mchanga kile. Na kuna maneno yake alikuwa anasema, bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa saqimuna biidhni rabbina, udongo wa mmoja wetu unapoambatana na mate ya mmoja wetu humponya mgonjwa wetu kwa idhini ya Mola wetu. Katumia mate, katumia mchanga. Si vibaya kutumia hivi vitu ambavyo ni vyambajengo. Kinachozuiliwa kufanya haramu, kinachozuiliwa kufanya ushirikina. Na ushirikina ni kumwomba asiyekuwa nani? Asiyekuwa Allah. Ni kumwabudu asiyekuwa nani? Au ni kumshirikisha katika ibada kiumbe, kumshirikisha katika maombi kiumbe, na wewe ukajalia ana nafasi, ana mchango katika kujibiwa dua zako. Huo ndio ushirikina. Lakini imani yako kwamba hii mimi natumia, Mungu kaweka siri na muelekea yeye, huo si ushirikina. Kwa hiyo lazima uandaliwe mchele. Lakini pia tumeandaa shuka maalum, na shuka hizi zimefanyiwa visomo maalum, wakiwa wamekaa juu yake watoto yatima ambao hawajafikia baleghe. Walikaa kwenye zile shuka, kukasoma Tayyib al-Asma, kukasomwa Wasilati Shafi, kisha tukamuomba Allah, yoyote atakayeshiriki kwenye dua ya zinguo kwa baraka ya dua hii na kwa kabuli aliyojalia Mwenyezi Mungu kupitia vinywa vya watoto hawa ambao ni yatima, basi yoyote atakayeshiriki zinguo afanikiwe katika zinguo lake. Tulinuia zikiwa zimekaliwa zile shuka, na hizo shuka ndio shuka ambazo tumekata zile kamba kamba zile kwa ajili ya kukupimeni nyinyi dhiraa 12. Zamani tulikuwa tunakuambieni nyinyi wenyewe mulete, lakini tukaona katika masala ya tiba kuna siri kwenye mambo ili tiba yako ikubalike, na miongoni mwa hizo siri ni hizi shuka kukaliwa na watoto yatima ambao hawajafikia baleghe, kisha zitumike kwa ajili ya zinguo. Na zoezi hilo la kukupimeni dhiraa 12 limeanza leo. Kwa hiyo kila aliyeleta nusu kilo ya mchele alipimwa dhiraa 12. Ndivyo ilivyo. Sasa hivyo vipimo ulivyopimwa wewe, na mimi ninaomba wakati ulipokuwa unapimwa uwe makini kweli kweli, kwa sababu kipimo kinaanzia kwenye kidole hiki cha katikati kinakwenda mpaka kwenye fundo hii ya mkono. Kwa kama unanyoosha ni kunyoosha, usikinge, usikunje mpaka pale zitakapomalizika zile dhiraa 12. Kwa sababu kama ulinyoosha hivi alafu baadaye ukakunja hivi, unakuwa unapunguza wewe mwenyewe. Si tunachotaka zinguo ndio likapunguze, usipunguze wewe. Bila shaka wapimaji wetu wako makini kabisa. Akikuona ulinyoosha mara ya kwanza alafu unakunja, lazima atakwambia usikunje, endelea kunyoosha mpaka mwisho wa vipimo vya dhiraa 12. Lakini baada ya kuwa umepima, kila siku ya Ijumaa jioni kama leo, na siku ya Jumamosi jioni kama ya kesho, na Jumapili asubuhi kama ya kesho kutwa, lazima kutakuwa kuna moto hapa na kuna bukhuri hapa. Kila mmoja ataikunja ile kamba yake kwa kuifinyanga kama vile anavyofinyanga tonge la ugali, halafu anakuja kufukiza kwenye ile bukhuri. Wakati huo dua inafanya nini? Dua inasomwa. Ukishamaliza kufukiza, tafadhali kamba hiyo usiipime. Kama ulipimwa mara ya kwanza na Shekhe Abedi, usirudie kupima mara nyingine. Ukipima kwa awamu ya pili utakuwa umeharibu zinguo. Upimaji ni ule wa mara ya kwanza. Kwa ukishamaliza kufukiza kama hivi, nenda ile kamba kaiweke kwenye mto wako wa kulalia.
Yale yatakayokuwa yanajiri wakati wa kulala yasikutishe. Yako mazuri yenye kufurahisha, lakini yako mabaya yenye kuhuzunisha, lakini ni matokeo ya hili zinguo. Kwa hiyo wala usiogope, kwa sababu ni dhiraa 12 zilizofanyiwa kisomo zinaanza kufanya operation katika mwili wako, wala usitishike juu ya hilo. Kwa hiyo maandalizi kama haya lazima uyafanye, maandalizi kama haya lazima uyafanye, na yameanza leo. Siku ya tarehe 31 ya mwezi huu wa 8, hiyo kamba ndio utakuja nayo wewe hapa. Utakapokuja nayo hapa, utapata fursa ya kuishika kwa mkono wako wa kulia ukiwa umeifinyanga finyanga, na utanuia ukiwa umeishika kwa mkono wako wa kulia, kisha utaiweka ardhini, utaikalia ile kamba. Utakapokuwa umeikalia, ndipo dua itakapoanza kusomwa. Na dua yenyewe ina milango 7. Siwezi kurudia leo kuzungumza siri ya 7, kwa sababu siri ya 7 nimekushaizungumza sana siku za nyuma. Itoshe tu we mwenyewe kujua kwamba Mwenyezi Mungu ameweka siri kubwa kwenye 7, na ndio maana watu wa dua na wataalamu wanatumia sana 7. Kwa hiyo dua yenyewe siku hiyo ina milango mingapi? Na milango 7. Kwa hiyo tutaanza mlango wa kwanza. Ukimalizika ule mlango wa kwanza, ni fursa ya wewe kupigwa na ule mchele. Watakuwepo vijana wakikupigeni na ule mchele. Kila atakayeguswa na punje ya mchele, ile punje ya mchele si ya kawaida, bali ni kama vile risasi inayokwenda kushambulia uadui katika mwili. Lazima mulielewe hilo. Halafu dua hii sio kwamba imewekwa tu kwa milango 7, watu wamejiamulia tu. Imetokana na sura 7, sura ambazo Mwenyezi Mungu sura ambazo Mtume ameziita kuwa ni munjiati, zinaitwa sab'atul munjiyati. Ni sura 7 ambazo akisomewa mwenye matatizo, Mwenyezi Mungu humvua kutoka kwenye hayo matatizo, humvua yale matatizo. Na Mtume hizi sura 7 kazitaja. Sehemu ya kwanza ambayo Mtume kataja, au sura ya kwanza aliyoitaja Mtume, ni ile sura inayoitwa Suratul Fatiha. Kwa Waislamu wanaijua, swala yako haiwezi kukamilika kama haukusoma surati Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kaitaja kwenye hadithi gani Mtume? Hadithi inayotokana na Anas ibn Malik radhiallahu anhu. Mtume aliposema afdalul Quran alhamdulillahi rabbil alamin, Qurani iliyo bora zaidi ni hii alhamdulillahi rabbil alamin, hadithi ambayo khariji Imamu Hakim. Hiyo ni sura ya kwanza, hesabuni pamoja na mimi mpaka zitimie 7. Sura ya pili ni surati Sajida. Sura ya pili ni surati Sajida. Mtume kaitaja katika hadithi inayotokana na Abi Huraira, hadithi aliyoikhariji Imamu Bukhari. Anasema Abu Huraira, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam yaqra'u fil fajri yawm aljumaa alif lam mim tanzilu as-sajda. Mtume alikuwa anasoma alfajiri ya siku ya Ijumaa. Yaani kwa mfano alfajiri ya leo tulipoamka leo. Kwa hiyo Mtume alikuwa anasoma alfajiri ya siku ya Ijumaa sura hii inayoanza Alif Lam Mim Tanzil. Hii ni sura Sajda. Sasa Mtume hawezi kuisoma sura hii kila siku ya alfajiri halafu ndani yake kukawa hakuna siri. Lazima kutakuwa kuna ubora mkubwa sana. Lazima kutakuwa kuna mambo mengi sana ya kuwasaidia wanadamu. Ni sura ya ngapi hiyo? Sura ya pili. Lakini sura ya tatu Ni ile sura inayoitwa Suratul Mulki, Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ametukuka Mwenyezi Mungu ambaye mbele yake kuna ufalme, naye juu ya kila kitu ni mweza. Hii inaitwa Suratul Mulk. Hii ni katika zile sura saba akisomewa mtu anaokolewa na matatizo. Ushahidi wa sura hii ni hadithi ya Jabir. Huyu ni sahaba wa Mtume. Anahadithia, anasema kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam la yanamu hatta yaqraa alif lam mim tanzil as-sajda wa tabaraka alladhi biyadihi al-mulk. Mtume alikuwa halali mpaka asome tabaraka alladhi biyadihi al-mulk. Alikuwa halali na usiku ni usiku, kwa nini asilale mpaka asome hii sura? Sura hii ina mambo ya ngapi hiyo? Ya tatu. Wengine hawapo pamoja na mimi, si ndio maana huwa hawafanikiwi hawapo pamoja na mimi. Twendeni pamoja. Semina ndio imeanza, safari nyingine hii imeanza, ambayo imeanzishwa na Dua Dhahabi al-Fedha. Hii ni nyingine hii. Ya nne ni surati Yasin. Hii inafahamika sana, surati Yasin inajulikana sana surati Yasin, na wanaitumia sana kwenye misiba, kwenye maharusi. Tutakuja kueleza kwenye maharusi wanaitumiaje surati Yasin. Sasa surati Yasin ni katika zile sura saba ambazo mtu akisomewa anaokolewa kwenye matatizo, na hii ni kwa hadithi ya Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu. Anas anasema qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Kasema nini Mtume? Kasema inna likulli shay'in qalban, hakika kila kitu kina moyo. Wa qalbul Qur'ani Yasin, na moyo wa Qur'ani ni surati nini? Surati Yasin. Hivi wewe mwanadamu unaweza ukaishi kama hauna moyo? Kiumbe kilicho hai kinaweza kuishi bila moyo? Kuonyesha kwamba hii surati Yasini ni kitu muhimu sana katika Qur'ani. Tena wamefuatilia wanawazuoni wakasema, ukitaka shifa kwenye Yasini kuna shifa 1000, ponyo 1000. Ukitaka baraka kwenye surati Yasini kuna baraka 1000. Ukitaka neema kwenye surati Yasini kuna neema 1000. Ukitaka rehma kwenye surati Yasini kuna rehma 1000. Ndio maana hii surati Yasini ikafanywa kuwa ni qalbul Qur'an, kuwa ni moyo wa Qur'an. Sasa Mtume akasema man qaraa Yasin, yoyote atakayesoma surati Yasin, kataballahu lahu biqiraatiha qira'at alquran 10 marrat. Yoyote atakayesoma surati Yasini mara moja, Mwenyezi Mungu atamwandikia kwa kule kusoma kwake mara moja sawa sawa na ameisoma Qur'ani nzima mara 10. Yaani ni sawa sawa umechukua huu msahafu huu ukausoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ukaurudia tena kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ukarudia kuanzia mwanzo mara 10, umemaliza ule msahafu kwa kuisoma mara moja tu. Sasa hii surati Yasini na yenyewe iko kwenye dua yetu ya zinguo la mchele. Kwa hiyo tukiisoma mara moja tu siku hiyo ni kama vile tumeisoma mara ngapi? Mara 10. Hesabu kama vile umefanyiwa zinguo la kusoma Qur'ani nzima mara 10. Mnapuuza puuza mambo tu. Farubama tamutu al-afai min sumumi al-aqarib. Watu wenye kupuuza puuza mambo waelewe kwamba majoka makubwa yaliwahi kufa kwa sumu inayotoka kwenye nge. Yaani joka kubwa lakini liling'atwa na nge likafa. Sasa wewe unayepuuza puuza vitu vidogo vidogo, jua nge anaweza kumuua nyoka mkubwa. Hivi vitu sio vya kupuuza, hivi vitakusaidia, utaishi vizuri katika maisha yako. Hiyo ni sura ya ngapi? Ya 4. Sura ya 5 ni surati Dukhan. Surati Dukhani pia ni katika sura 7 ambazo akisomewa mtu anaokolewa na matatizo.
Na hii ni kwa hadithi ya Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amesema hivi: man qaraa Hamim ad-Dukhan, yoyote atakayesoma sura hii inayoitwa Hamim, surati Dukhan, fi lailihi, katika usiku wake pale anapokwenda kutaka kulala, asbaha yastaghfiru lahu 70,000 malak, atapambazukiwa na asubuhi mtu huyo akiombewa msamaha na malaika 70,000. Sasa tukiulizana hapa, je, kuna mtu anaijua hii Hamim surati Dukhani aisome peke yake? Wengi hawajui. Kwa hiyo sasa upate fursa ya kuisikia siku hiyo na upate fursa ya kusomewa siku hiyo. Ni katika sab'atu munjiyati, ni katika zile sura saba ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema akisomewa mwenye matatizo Mwenyezi Mungu anamuondoshea yale matatizo. Hiyo ni sura ya ngapi hiyo? Ya tano. Lakini sura ya sita ni suratul Waqi'a. Idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatur rafi'a idha rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha. Hii ni suratul Waqi'a. Suratul Waqi'a ni katika sab'atu munjiyati, na ushahidi ni hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba wa mtume huyu. Anasema man qaraa suratal Waqi'a kulla lailatin, yoyote atakayesoma suratul Waqi'a kila usiku, lam tusibuhu faqatun abada, huyo hawezi kupatwa na umaskini. Suratul Waqi'a inaondoa umaskini. Umaskini harufu yake utaisikia tu kwa jirani ukidumu kusoma Suratul Waqi'a. Sasa wengine hawajui hii kuisoma hii, hawajui kuisoma. Sasa mbadala wake ndio maana tunaiweka kwenye zinguo, watu wazinguliwe kwenye biashara zao, kwenye mali zao, kwenye kazi zao, kwa sababu ukiisoma hii kila usiku, Mtume anasema mtu huyo hawezi kupatwa na umaskini. Ni sura ngapi hiyo? Ya sita. Lakini sura ya saba ni Suratul Buruj. Mtume anasema Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu anasema ya kwamba Mtume kana yaqra'u fil isha'i al-akhira was-sama'i dhati al-buruj. Mtume alikuwa akisoma kwenye ile swala ya isha ya mwisho, katika ule wakati wa isha wa mwisho Mtume alikuwa anasoma was-sama'i dhati al-buruj, na alikuwa akisoma was-sama'i wa tariq. Kwa hiyo was-sama'i dhati al-buruji ni katika zile sura saba ambazo akisomewa mtu Mwenyezi Mungu anamvua kutoka kwenye nini? Kwenye matatizo. Sasa zinguo la mchele linaambatana na hii dua. Tena dua yenyewe inaitwa As-Saiful Qati'i, panga lenye kukata. Kwenye kila aya kumeingizwa ile dua inayoitwa panga lenye kukata, kwenye kila aya zinazotokana na sura hizi saba nilizokutajia. Kwa hiyo dua yenyewe ikaitwa As-Saiful Qati, panga lenye kukata, lakini ndani yake kuna hizi sura saba. Hii dua ndio dua ya zinguo la mchele, dua hii. Kwa kila mlango ukimalizika mmoja, kuna vijana wanakupigeni kwa ule mchele. Wakati huo nyinyi mnanuia mambo yenu ili zinguo likubali. Na hii ya kupigwa na mchele hii ya kupigwa na mchele huku kwetu bara haijulikani sana, huku kwetu bara. Yaani zinguo lile la mchele huku bara halijulikani. Lakini kule pwani kule, iwe ni Tanga, iwe ni Dar es Salaam, iwe ni Zanzibar, iwe ni Bagamoyo huko, mazinguo ya mchele watu wanayajua sana. Sisi tumeiga tu harusini kimasomaso, mwanangu msimuone, jicho la hasidi, mwanangu lisimuone, unarusha ule mchele, wanapigwa wale mabibi harusi na mabwana harusi. Sasa unafikiri wanapigwa tu mchele bure bure? Sikilizeni wimbo wenyewe, kimasomaso mwanangu msimuone, Jicho la hasidi mwanangu lisifanye nini? Sababu wanajua hakuna kitu kibaya kama husda, hakuna kitu kibaya kama macho. Yaani wanaweza kutazama wale maharusi kwa macho mabaya, hata ndoa yao isidumu. Mwezi mmoja, miezi miwili, watu wanafanyaje? Sasa kwa kuwa wao hawajui madua hawa, wakawa wanaimba tu zile nyimbo, halafu wanawapiga watu. Kwa nini? Kwa ule mchele. Ule mchele ni zinguo. Na wakati mwingine walikuwa wanafanikisha. Mwenyezi Mungu ameweka siri kwenye mazao haya, watu wanafanikisha na ndoa zinafanya nini? Zinadumu. Macho yakiogopewa sana, jicho la hasidi likiogopewa mno. Ndio maana Mtume anasema lau lingekuwepo jambo linaloweza kuitangulia kadari ya Mwenyezi Mungu, kijicho kinachoambatana na husda kingeitangulia kadari ya Allah, namna kilivyo na madhara kwenye maisha ya binadamu, iwe ni afya, iwe ni mali, iwe ni biashara, iwe ni ndoa na kadhalika. Kwa hiyo utaona wanapigwa wale. Ndio hata yule Issa Matona yule marehemu aliwahi kuimba, anasema maharusi hawa tumewazingua kwa Yasini tatu ili wasihusudike. Si mmesikia hiyo nyimbo eh? Tumewazingua kwa Yasini ngapi? Ili wasihusudike. Sawa, na Yasini ipo humu kwenye hizi sura ngapi? Ila sisi tunakwenda kitaalamu zaidi. Wale wanaimba tu kienyeji, wamesikia mashehe wanasema Yasini inazingua, basi tumemzingua kwa Yasini tatu ili asihusudike, asihusudike na macho ya watu eh? Sawa jamani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, ndio uzuri wa kituo hiki. Kwanza unapewa ushahidi, ndio unakuja kufanyiwa jambo. Ibakie tu tunamwachia nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu minna duaa wa min Allahi al-ijaba. Jukumu letu sisi tulilopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kuomba dua, lakini mwenye kazi ya kujibu ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa itakapomalizika ile dua ya milango saba, sasa wewe ndio unakwenda kupima, wala usingojea kupime mtu. Pima wewe mwenyewe, angalia zile dhiraa 12 ambazo ulizipima mwanzo kabla ya dua, je, ni hizo hizo? Dua hii huwa inaonyesha maajabu hapo hapo. Kuna wapo ambao zitabakia dhiraa 11, kuna wengine 10, kuna wengine 9, kulingana na namna alivyoshiriki kwenye dua vizuri. Maana kuna watu wengine jamani, anakuja hapa kwenye dua ana yake, anakuja hapa kwenye dua, mimi naenda kwenye dua tu nikamuone Sheikh Abedi basi, alafu huyo Abedi haoagi. Sasa kama anakudanganyeni atakuoeni, shauri yenu, haoagi yule. Sasa ukija kwa ajili ya dua utafanikiwa, lakini ukija bado unakuja umuone Sheikh Abedi alivyovaa kibandiko na kanzu yake ya damu ya mzee, yani wewe badala ya ile kamba kupungua, ile kamba ile ndio itaongezeka, badala ya 12 itakuwa 13, 14, 15. Na sio maskhara, ni kweli. Kwa hiyo njoo ukiwa na imani, shiriki vizuri, ndio utakapofanikiwa. Na siku hizi za Ijumaa na Jumamosi na Jumapili ndio siku ambazo tutakuwa tunapima. Kwa hiyo mwai mapema, kwa sababu upimaji ndio utakuwa unatangulia, halafu baada ya upimaji ndio dua yetu sasa. Na dua yenyewe tunakwenda kwa kila mmoja kuikunja ile kamba, anaifukiza wakati dua inafanya nini? Dua inaendelea. Baada ya kuyasema hayo, huu ni mwezi wa 8 tayari. Hapa sisi tuna mwezi mmoja tu. Ule mwezi wa 9 ni mwezi wa kwenda kufanya dua yetu ya Ahlul Badri. Ndio mwezi wetu wa kwenda kusoma dua ya nini? Ahlul Badri. Na maandalizi unatakiwa kuyafanya mapema. Upatiwe vile vitu vyako angalau vifanye operation mwezi mmoja au miezi miwili. Mnapopewa maelekezo msipuuze. Kwa hiyo wale ambao hawajajiandikisha kwa ajili ya Ahlul Badri wanatakiwa wajiandikishe. Na maji tumebakiwa na Jumapili mbili tu kuyaandaa. Hatutoandaa tena maji baada ya hizo Jumapili mbili. Jumapili ya kesho kutwa tutaandaa maji. Waje na misumari 7, kila mmoja aje na misumari 7. Tutakuwa tumebakiwa na Jumapili moja baada ya Jumapili ya kesho kutwa.
Na Jumapili hiyo hiyo, baada ya Jumapili ya kesho kutwa, tutaanza kuwagawia watu yale maji yao pamoja na zile chupa zao za kinga na za kutatua matatizo. Sasa Mungu amekujalia, umejaliwa 10,000, jiandikishe kabisa. Jumapili ya kesho kutwa tutakuja hapa kwa ajili ya kuyaandaa yale maji, kisha baada ya hapo kazi itakuwa ni kuwakabidhi watu waliojiandikisha maji yao. Kwa hiyo mpaka hapa tutaishia leo, ili tuingie kwenye dua, watu waweze kufukiza hizo kamba kamba zao hizo, wakazikunje vizuri, waziweke kwenye mtu wa kulalia. Kutolewa kwake ni ile siku ya tarehe 31 utakapokuja kwenye dua hapa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu na atujalie taufiki, kwani yeye ni waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.